Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana na hii ni Entertainment Update. Bana, leo na story moja kubwa sana inayomhusisha dada mtangazaji wa habari ambaye anafahamika kama Diva the Boss, na mimi wengi tunamfahamu. Sasa moja ya kitu ambacho kimemake headline kuhusiana na mwanadada huyu, nadhani wengi tunafahamu kuwa Diva aliolewa mwaka jana, na mimi ni moja ya watu ambao nilihudhuria kwenye harusi yake. Ilikuwa ni bonge moja la harusi na masta wengi sana walihudhuria kwenye harusi yake. Sasa kitu ambacho kimetokea usiku wa jana, Diva amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na ndoa yake. Kama ambavyo unafahamu, ndoa ni siri. Kuna vitu ambavyo waga vinatokea kwenye ndoa ni siri ya watu wawili. Sasa Diva jana amemwaga mboga na nini, kaongea kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea kwenye ndoa yake, mume wake huyu ambaye anafahamika kama Sheikh Abdulrazak. Yes. Sasa Diva amezungumza vitu vingi sana usiku wa kuamkia leo, lakini pia kwenye Instagram account yake ameongea vitu vingi sana akidizani kama ndoa imemshinda, na kumshinda huku ina maana kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanywa na huyu ambaye mume wake, siwezi nikasema si mume wake kwa sababu bado talaka haijatolewa na nini, ambaye ni mume wake. Ameongea vitu vingi sana, na moja kitu ambacho amekiongea au kitu ambacho mimi nimekinoti ni kuwa mume wake amekuwa ni mtu ambaye akimchiti sana, na wengi kama ambavyo tunafahamu huyu jamaa ni mganga. Nadhani wengi tumekuwa tukiona zile clip zake na nini akiongea kuhusiana na mahusiano. Hata interview ambayo aliwahi kufanya naye Diva alikuwa akiongea vitu fulani mahusiano kama anayajua sana na vitu kama hivyo. Sasa moja ya kitu ambacho Diva alikizungumza siku ya jana, nadhani Instagram, aliandika kuwa Sheikh huyu Abdulrazak alioa kwa siri, na mtu ambaye alimuoa ni mama mtu mzima. Imagine, yani amemzidi miaka mingi zaidi. Sasa Diva aliandika ujumbe mrefu sana kwenye Instagram account yake na kusema kuwa huyu mume wake amekuwa akitumia kazi yake ya uganga kuwaroga hawa mama ili wampende na mwisho wa siku wampe pesa ili wamuhonge na vitu kama hivyo. Lakini pia alimuuliza kwa nini unafanya vitu hivi? Huyu mwanaume akamjibu kuwa amekuwa akifanya hivyo kwa ajili ya kujipatia pesa. Unajua zile anamroga mwanamke ili apate pesa, mwisho wa siku hizi pesa ambazo anazipata pia anaenda na share na Diva. Na moja kitu ambacho nilikiona pia Diva alimuuliza, alimwambia kuwa mimi sitaki hizo pesa na vitu kama hivyo. Diva alizungumza vitu vingi sana sana sana, na nimeona pia mastaa kadhaa wakiingilia kati. Mmoja watu ambaye ameingilia kati ni Babalevo. Kidizani kama Babalevo amemkataa Diva na kusema kuwa yeye hakai upande wa Diva, yeye yuko upande wa Sheikh Abdulrazak kwa sababu Diva anamjua vizuri, ana mdomo mdomo na vitu kama hivyo. Lakini pia Mange Kimambi yeye amempa Diva dau la milioni 2 au milioni 3 ili aweze akafunguke kwenye interview yake na vitu kama hivyo. Sasa watu bado wamebaki katikati kwa sababu wamesikia upande mmoja wa Diva the Boss kuchitiwa na huyu mume wake, lakini pia mume wake kuwaroga wa mama maji mama ili wapate kumpa pesa na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Mwamba ameenda ameoa kwa siri na Diva alikuwa hafahamu hilo. Mimi ningependa nisikie kwa upande wako, comment yako wewe ni hipi kwenye hili ambalo linaendelea. Unadhani pia Diva yuko sahihi kwenda kuongelea masuala ya ndoa yake kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia kwa huyu mume wake, unadhani kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu, let's say vile ambavyo unamfahamu kupitia mitandao ya kijamii, unadhani vitu ambavyo Diva ameviongelea kwamba anawaroga wakina mama maji mama ili wampe pesa na nini, unadhani kitakuwa ni kitu cha ukweli? Dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Lakini pia naomba nikwambie au nikukumbushe usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tukusogezea karibu. Until next time, bye bye.
Crazy Rocket now available on PMBet.